Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatu Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa 11 2021, juma la 32 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Hekima ya Suleiman sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 9. Bila shaka wanadamu wote kwa asili ni ubatili, hawana akili za kumtambua Mungu, tena hawakupata uwezo wa kumjua yeye aliyopo kwa kuvitazama viumbe vizuri vinavyoonekana, wala kwa kuyangalia yaliyofanywa hawakufahamu yule fundi aliyeyafanya. Walakini moto ama upepo ama hewa nyepesi ama mzunguko wa nyota ama mafuriko ya maji ama mianga ya mbinguni, walidhani kuwa ni miungu inayoutawala ulimwengu. Huenda ilikuwa kwa kupendezwa na uzuri wake walivyodhania viumbe hivyo kuwa ni miungu. Basi na wajue kadri gani Bwana mfalme wao avipatavyo, kwa maana yeye aliye asili ya uzuri ndiye aliyeviumba. Lakini kama ilivyokuwa kwa kuzistaajabia nguvu zake na maongozi yake, na wafahamu kwa kuviangalia kadri gani yeye aliyeviumba anavyo nguvu zaidi. Maana kwa jinsi uzuri hata viumbe vilivyoumbwa ulivyo mkuu, kwa kadri hiyo hiyo mwanadamu huyatunga mawazo yake juu ya Muumba. Walakini watu hao hawana hatia nyingi. Madhari yawezekana kwamba hao wamekosea tu pindi wanapomtafuta Mungu na kutamani kumwona, kwa sababu huishi katikati ya viumbe vyake, huvichunguza kwa bidii na mwisho hujitoa kwa maono yao, mradi vitu vyenyewe wanavyovitazama ni vizuri kweli kweli. Walakini tena watu hao hawana udhuru, kwa maana wakiwa walikuwa na uwezo wa kufahamu kadri hiyo, hata kuweza kuchungulia taratibu ya viumbe, imekuwaje ya kwamba hawakudiriki upesi kumtambua mfalme mkuu wa viumbe hivyo vyake? Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu. Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutorea usiku maarifa. Kiitikio: Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Kiitikio: Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu. Injili inatoka Luka sura ya 17 aya 26 mpaka 37. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoa Sodoma, kulikuwa moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakavyofunuliwa Mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yoyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, Mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisagana pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Injili ya Bwana. Mtakatifu Yosafati wa Porostiki, askofu na mfiadini, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.